Kitabu cha kuchekesha, enda kachekeshe.
E bana, mambo vipi? Kama umefuatilia basi hii challenge ambayo Kajala ameifanya katika moja kati ya gym aliyokuwepo anafanya mazoezi. Harmonize yupo katika gym nyingine, yeye Kajala yupo katika gym tofauti. Sasa hii nyimbo kuna viudambu udambu, yani kama vile unamsema ex wako, yani kuna mtu anachekesha aende akachekeshe. Yani kwa kifupi ni kwamba yani ex wake ni kwamba anamchekesha sana na anatamani sana kwa mzungu amchukue basi ili aende kuchekesha kwenye Cheka Tu. Sasa hii imekuja baada ya kwamba mwanamke huyu amekuwepo karibu sana na Marioo, na Marioo ni moja kati ya mshikaji ambaye anatoa ngoma zake kulingana na matukio mbalimbali. Sasa Harmonize kwa hivi sasa ni moja kati ya mtu ambaye ameonekana kwamba anampenda sana Kajala na amekuwa karibu sana na uhitaji wa kuwepo kwa Kajala. Sasa hii imekuja na kusababisha mambo mengi sana. Sasa Kajala amerusha dongo hili katika mtandao wake wa Instagram, lakini pia Harmonize hakuchelewa, alienda kulike katika page hiyo ya kwake Marioo, lakini pia katika peji ya kwake Kajala. Yani inaonyesha kabisa kwamba ajali wala hajachukizwa na kitendo hicho. Ni kitendo ambacho ukijaribu kukifuatilia ni kwamba kama vile inavyoonekana kwamba Kajala anajaribu kumsema Harmonize katika nyimbo hii, yani anajaribu kumnyoshea vidole, anajaribu kumsema kupitia ngoma hii, na ngoma hii imetoka, haijatoka bado, lakini bado ukisikiliza challenge yake inavyokwenda, basi utagundua kwamba ex watasemwa sana kupitia ngoma hii, na Harmonize basi kupitia ngoma hii basi anaonekana kwamba ni mtu ambaye basi atasemwa sana. Basi Harmonize katika ngoma hii ameonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye ana weakness, yani weakness ya mapenzi au ana weakness ya kumpenda sana Kajala, na Kajala hilo amelithibitisha kupitia video hii aliyokuwa anaionyesha. Inasadikika kwamba Harmonize ndio mtu ambaye anatamani sana warudiane, lakini sio Kajala. Na Kajala katika ngoma hii ukijaribu kufikiria au kusikiliza utajua kusikia kwamba kuna kipande ambacho kinasema kwamba mimi ni mtu mzima, yeye ananitishia nyao, kwamba Harmonize hawezi kumtishia yeye Kajala. Basi bwana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.